Ushukuru Mungu kwa sababu umekuta nyumba ambayo wana wifi. Na pia kuna changamoto nyingine, mtu anaenda na kutana na nyumba ambayo ina wifi, basi inamsaulisha hata kwenye kazi, na hiye ndio jambo ambalo limeponza hata watu wengine wakifika nyumba ina wifi lakini hapewi ile wifi kwenye simu yake, kwa sababu anasema atakuwa hafanyi kazi akipewa wifi, kwa sababu hawa ukiwapa huwa wanajisahau kwenye kuchati tu, alafu anaacha kufanya kazi. Mnawaponza watu wengine ambao hawajapewa wifi. Jamani, kwa nyinyi ambao mshapata wifi, tumia kwa mipaka. Tenga muda wako kuwa huu ni muda wa kutumia simu, huu ni muda wangu wa kazi. Lakini mtu anaingia kazini, anapokuwa Tanzania anaomba kazi kwa njia zote, kwa kila aina ya mtu unavyojua, unavyoenda kuomba kitu kwa mtu, yani anaomba kwa njia yote. Akifika kazini anasahau kuwa nilikuwa nikiitafuta hii kazi, nilikuwa nikiitafuta kuliko maelezo, sasa nimeipata. Hivi vitu vidogo vidogo vinawezekana vya kwenye simu, kama ni familia. Sidhani hata kama tukiwa nyumbani tunaongeaga na ndugu zetu muda wote, unaongea naye tu hivi na hivi na hivi na hivi na tena hivi na hivi. Tuna wakati tunaongea, tuna wakati hatuongei. Kwa hiyo tengeni muda kwenye simu jamani, tengeni muda. Najua kuna watu watacomment hapo, dada unaongea kwa sababu hujui tu baadaye. Sio kwamba sijui, ninachokiongea hichi nakifahamu. Unapokuwa ughaibuni, rafiki mkubwa, ndugu wa kwanza, yani mtu wako wa karibu, mfariji wa kwanza ni simu. Sasa hii simu kama ndo mfariji wangu wa kwanza, isiniharibie, iniweke mfariji na iniingizie pia nini? Pesa. Sasa kama mnajisahau mkifika kazini, unachati tu, unafitiliza na nini, usifananishe kuwa fulani kaenda nyumba ina wifi akapewa, ye muda wote haulizwi. Fulani kaenda sehemu nyingine anapewa hivi na hivi, ye hivi, mbona mimi hizi? Jamani, mnaviona hivi vidole vyangu? Mnaviona hivi vidole vyangu? Mnaviona hivi vidole vyangu? Havifanani. Hichi ni kifupi, hichi kifupi, hichi kirefu, hichi kifupi, hichi kifupi. Na maisha yanaenda hivyo. Mungu hagawi kwa kufanana. Angegawa kwa kufanana, ndugu zanguni jamani, tungekuwa watu wote tuna magari huko nje, kila mtu ana majumba, hata nafasi ingekuwa hamna. Kwa hiyo usifananishe, kila siku nimekuwa nikisema hapa, usifananishe langu mimi na wewe ulipate kama hilo. Eti kwa sababu wewe ulivyofika tu kanunuliwa simu, kwa hiyo unataka na mimi tena nikienda na mimi tena ninunulie simu. Na kuna wengine, kuna ndugu anataka ndugu yake akifika kule afanyiwe kama yeye. Yeye alivyofika alinunuliwa simu. Alivyofika alipewa namba ya wifi kwenye simu, akaanza mazungumzo. Kwa hiyo kwa nini ndugu yake hajapewa? Ndugu yangu mpaka sasa hivi nyumbani hawajui kama kafika salama, wifi hajampa. Wewe ni ndugu yake, unajua kama ndugu yako kafika salama. Kwa nini usiongee na ndugu zako waambie, jamani, mwenzangu kafika, yupo kazini, anafanya kazi. Ondoeni wasiwasi. Akitulia, akishakupewa simu na nini, atapiga simu nyumbani kwa utulivu tu. Lakini unakuta wewe ndugu ndio na mambo, je, kama hao watu hawajakupa wifi, hawajakupa, bora urudi nyumbani. Je, akirudi nyumbani utamtunza? Ameacha watoto, anataka malengo, anataka mambo yake kibao afanye. Anaenda nyumbani, utamtunza? Uanze kumtumia hiyo riali 10, riali 20, inamsaidia nini? Na wewe unavuta mkwanja wako, unanunua kiwanja, unajenga huku tunakushuhudia. Kwa hiyo ndugu zanguni, unapoenda sehemu usifate akili ya mtu mwingine, hata kama mmeondoka ndege moja. Sikio lako ulikamate. Hata kama atakuhadisia kuwa mimi nimefika hapa nimepewa 100,000, sema shukuru Mungu kwa hicho ukipata, na mimi nashukuru kwa hivi nilivyokuwa. Nitapata, naamini Mungu atanipa wakati hujafika. Muweni na msimamo jamani. Watu wengi wanafeli kwenye kazi kwa ajili ya kusikia maneno ya nini? Ya watu. Kwenye upande wa mtandao nimeshaongelea. Mkifika sehemu hujapewa mtandao, endelea kumwomba Mungu kuwa Mungu, hao watu wape imani ya kunipa hiyo wifi. Hajaweza kunipa wifi, waguse tu, wanipe hata pesa ambayo nitakuwa naweka bando kwa mwezi nitatumia. Na kama hawatonipa hiyo pesa, pia itakuwa si riziki yangu, mshahara wangu nitashukuru Mungu, alhamdulillah, nitakata shilingi 5,000 yangu, nitaweka bando ambayo nitakuwa nitumia kwa mwezi. Maisha mengine yanasonga. Watu tumeishi hivi mpaka tumefika hapa, sio kwamba tumekaa na watu eti ndo wakupe kila kitu au uende ukaishi kwa mtu sijui. Jamani, asanteni sana.